Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kupitia kipindi cha Hours na Manara, mrembo na Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu amefunguka mambo mengi sana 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 ya maisha yake, lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekifungukia ni vile ambavyo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, zile on and off zilivyokuwa zinawasumbua, lakini pia akafunguka na kueleza Diamond Platnumz alikuwa kicheche mno, yani alikuwa anampiga matukio Wema Sepetu, alimfumania mara nyingi sana, na ndio ikawa sababu ya wao kuachana, na labda pia hakuamini kama wangeachana moja kwa moja kwa sababu pia walishaachana mara kwa mara. Sasa kitendo cha Wema Sepetu kufunguka alichokifunguka kimemfanya Juma Lokole ametia neno, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare kipande cha interview ya Wema Sepetu na Manara, lakini akakiambatanisha na caption akisema, tuliosoma Cuba tunaelewa hapo jicho la Wema Sepetu linatizama kwenye ngazi. Anajibu swali huku anajua mzee mzima Simba pengine anaweza akatokea. Nyie Wema anampenda sana Diamond Platnumz. Muoneni anavyoongea kwa uchungu kweli. Sasa anatutonya Juma Lokole kwamba Wema Sepetu bado anampenda sana Diamond Platnumz, na hata wakati yupo kwenye kipindi alikuwa anahofia huenda Manara angemuita hapo Diamond Platnumz, kwa sababu nafahamu Wema Sepetu, I mean Manara na Diamond Platnumz wana ukaribu sana, kwa hiyo angeweza tu kumuita kwenye kipindi na akafanya surprise, yakatokea alotokea pale kwa mashalavu na mafufu. Anyway, lakini Wema Sepetu amejibu vizuri akidai kwamba hakuwahi kumchiti kabisa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz kila mara alimpiga matukio kiasi cha yeye kukosa amani kabisa kwenye mapenzi yao, na wakawa wanapigana na kugombana kila wakati, na hata wakati wanaachana kwa Wema Sepetu ilimuia ngumu sana, ndio maana imemchukua muda mrefu mpaka kuja kuseto tena. Sasa itakuwaje kwa sasa sifahamu, lakini nakuhakikishia tu mtazamaji, nikijua kuna jipya lolote, mie kwa haraka nitakachofanya ni kurudi hapa nije na kujuze wewe uliotenga muda wa kunifuatilia mimi hapa, ili uwe wa kwanza kufahamu yote. Ichague Magic World TV, fanya kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, then itatokea kengele. Tafadhali ibonyeze hiyo kengele, itakufanya uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu tunaposhare video ya kwetu yoyote ile mpya. Like, comment tafadhali, pia share waliko wengine kwa wingi sana waje hapa kujumuika na sisi tuyajue mengi yanayotokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sina la ziada na kutakia siku njema na kwaheri.